Tangu siku za hivi karibuni pia kumbuka, imekuwa nikikuletea taarifa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, ambako ni moja kati ya taarifa ambazo nimekuwa nikikusogezea kuhusiana na namna sakata lake linavyokwenda, ikiwa ni pamoja na kuzikwepa na kuweza kusafiri na timu ilivyoenda kanda ya Ziwa, lakini ilivyorejea Dar es Salaam pia bado hajaonekana kunako mazoezi ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Zikaibuka taarifa mbalimbali kuhusiana na kuingia kwenye mgogoro na ofisa habari mpya, ikiwa ni kwa sababu ya nidhamu mbovu ambayo iliweza kuionyesha, ikiwa ni pamoja na kutokusafiri na timu licha ya kuwa kwenye mipango na tiketi yake kuwa tayari imekatwa, lakini hakuweza kuonekana. Lakini baada ya hilo sasa imeibuka jingine ambalo linaweza likamkumba Jonas Gerard Mkude, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ikiwa ni pamoja na adhabu kali ambayo inaweza ikamkumba, ambayo inaweza ikaathiri pia mshahara wake ama maslahi yake ndani ya klabu ya Simba. Kiungo mkabaji kipenzi cha wana Simba, lakini pia wa Tanzania Jonas Gerard Mkude huenda akakutana na adhabu kukatwa mshahara pamoja na bonasi zake, hiyo ikiwa ni kwa siku chache tangu ajiondoe kwenye msafara wa timu hiyo iliyosafiri kwenda mikoa ya Mara pamoja na Kagera. Ikumbukwe Simba Sports Club ilisafiri kwenda kukutana na Kagera Sugar ambako walipata ushindi wa goli 3-0. Lakini pia kukutana na Biashara United ambako walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea pia Dream Online TV, kiungo huyo bado anajadiliwa kwenye kamati ya utendaji wa timu hiyo baada ya kuchelewa kwenye msafara wa timu hiyo bila kutoa taarifa. Mkude atakumbwa na kukatwa mshahara kwa hili ambalo litafanyiwa maamuzi. Mtoa taarifa huyo amesema kwa wakati kati ya adhabu inayokutana nayo ni kiungo huyo ni ya kukatwa mshahara na bonasi zake inazotakiwa kupewa. Lakini pia aliongeza kuwa katika kikao hicho cha kamati ya utendaji itashirikishwa mtendaji mkuu CEO mpya kwa ajili ya kufikia hatma sakata hilo la kiungo huyo wa Simba mkabaji Jonas Gerard Mkude. Alipotafutwa meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Rweyemamu kuzungumzia swala hilo, amesema kuwa hilo swala la Mkude lipo kwa viongozi wa juu ambao wenyewe ndio watalichukulia hatua, sio sisi benchi la ufundi. Jana hatukutokea mazoezi tuliyofanya, pia hakutokea kwenye mazoezi ambayo tuliyafanya Gymkhana, lakini ambayo pia tutaendelea na mazoezi hii leo, kwa maana kwamba Patrick Rweyemamu huyo akiwa ni meneja wa benchi la ufundi la Simba Sports Club akiwa anataka kuzungumzia swala hili la Jonas Gerard Mkude, naye akilikataa kwa maana kwamba linaonekana tayari uongozi wa juu, kwa maana kwamba bodi imeshakwisha kulichukua na wanaendelea kulijadili kuona namna gani pia kuweza kulitatua kutokana na umuhimu pia wa mchezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwepo kuna kikosi cha Simba, lakini pia kila mtu anaweza kujifunza kupitia hili la Jonas Gerard Mkude kwa msimu huu 2019-2020. Useme kama umeanza vibaya kwake, kwa maana kwamba unaanza na adhabu ndani ya klabu kwa kitu ambacho huenda kikawa si rasmi sana kwa kuweza kumkuta Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye huenda kana uwezo mkubwa sana ukabaji eneo la katikati, lakini kwa hili huenda pia likawa ni tatizo kubwa kwake, na ambacho adhabu kubwa ambayo inaweza ikamkumba kutokana na mtoa taarifa yetu ni pamoja na kukatwa mshahara, lakini pia bado hili tumeliachia kwa uongozi wa juu kama alivyosema Rweyemamu, ambako yeye ni meneja wa benchi la ufundi la Simba Sports Club kuhusiana na hilo. Sasa na sisi tutasubiri taarifa rasmi kutoka kwa bodi na tutawaletea kuhusiana na hatma ya Jonas Gerard Mkude, nini ambacho kimechukuliwa ama ni hatua gani itakuwa imechukuliwa kwa wakati huo. Je, atakuwa amesamehewa ama atakuwa amepewa adhabu hiyo ya kukatwa mshahara, na baada ya hapo pia kuweza kujifunza kwa wengine na kuweza kuwa na nidhamu. Unajua timu ili iweze kuwa na mafanikio makubwa na hasa kwenye soka lazima kuwepo na nidhamu kubwa, hasa kwa upande wa wachezaji, lakini pia wachezaji ndani ya timu kuiheshimu timu na kuheshimu kazi kama zilivyo kazi zingine. Kama kutakuwa na la tofauti na hilo, basi mimi nitakuletea moja kwa moja. Nadhani kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa Jonas Gerard Mkude kama ungekuwa wewe ndio mchukuliwa maamuzi? Mashabiki wengi kunako mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba kama ikiomba msamaha basi asamehewe. Yaani wengi wamekuwa kama kumuonea huruma hivi Jonas Gerard Mkude, kumwombea msamaha na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu tena uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV na mara zote tumekuwa tukikuletea taarifa ambazo ni sahihi na zinahitajika pia kwako na unatamani pia kuzipata kila muda za moto. Kama ukitaka kuendelea kuzipata taarifa hizi basi hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele. Mimi nifuate kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Nishukuru sana kwa wakati wako, lakini pia nikwambie wakati mwema.